Wakati huo nikiwa natumaini kwamba hata Diamond anakusikia, lakini kama hakusikii basi wadau watakuwa ni maripota wako kwake. Sema neno moja kwa Diamond Platnumz.
Yes. Ya, niko namwambia Diamond, so azidi kuwa na moyo tu wa uvumilivu juu ya maneno mengi yanayoongeleka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ni watu wapuzi tu ambao fikira zao ni mbaya, ambao hawafanyi kazi. Yeah, so kama unapambana utakuwa unamjadili mwenzako vibaya, si unajua eh? Diamond ni mtu ambaye anasaidia watu wengi sana, ambao ameajiri watu wengi. So bila yeye sometimes baba wale wangekuwa vibaka, wangekuwa nini. Lakini mimi neno moja kwa Diamond, nampenda, nampenda sana, nazidi kumwombea Mungu ampe maisha marefu yenye baraka na amani duniani, ampe uhai mrefu sana ili azidi kusupport watu wengine. Ni hayo tu.
Okay, hayo yalikuwa ni maua ya Platnumz, lakini tukirudi upande wako Zuwena, kuna swali ambalo kama ulitupa kona kona au niseme ulitupa mgongo. Swali la kuhusu ile safari yako ya Kongo. Ulikuwa na sponsorship au ni wewe mwenyewe tu uliondoka na kipato chako ukaona uende ukafanye kazi zako?
Kila kitu ni connection, so nilikuwa sina sponsor, ila tu ni rafiki yangu. Yeye ni huko Kongo, kama bana Zuu nataka twende Kongo tukatembee. Kwa hiyo sasa sponsor ni kama mdogo wangu tu, na atarudi sio muda, atarudi hapa Tanzania, atarudi na kija nitakuja naye hapa, tutakaa tutaongea naye hapa.
Okay, mnakaribishwa sana.
Kijana fulani tu hivi mdogo mdogo, kijana fulani hivi, lakini mimi ndio hivyo, lakini tukasema basi fresh twende, tukaenda zetu hapo Kongo. Kwa kweli walitupokea vizuri, nashukuru Mungu kwa ajili yake, watu wengi walipokea vizuri. Nashukuru Mungu sana. So si kitu rahisi mtu kucommit twende sehemu fulani akagharamia kila kitu. Sio kitu rahisi.
Oh, sure.
Ni mtu ambaye amejitoa, amejisacrifice. Hajui kama tutapata pesa kule au tutapata tutakosa, hakutaka kuangalia hicho kitu, aliangalia bana twende, mimi ninakubali yeye. Alikuwa kama tu shabiki yangu sana toka mwanzo, alikuwa ananikubali sana. Ya, kwa hiyo nikaona sio mbaya bana, twende tukajaribu bahati yetu, twende tukatembee. Huenda katokea na mambo mengine huko huko, na kweli ilitokea tukapata show nani Uganda hapo. Nikatoka pale, nimetoka Kongo, nikapita Uganda, nikaenda Kampala, Kampala nikadondoke pale jirani zetu Kenya hapa. Sasa Kenya mimi na watu wa Kenya ni marafiki kwa kweli.
Wa Kenya.
Tunapatanaga sana. Ile si ukuje huku. Sasa hamna ile mambo. Sasa ile kwa takataka kwa tumekuwa marafiki. Kama ulionaga pale nipata kampenzi ka Mkenya hapo.
Oh yeah.
Ya, soon atakuja Tanzania pia.
Okay, kutokana na tatuu ambazo umesema ni za Bikira Maria na nyingine ni ya Yesu, hiyo inatutambulisha kwamba Zuwena ni muumini wa dini.
Sana.
Muda wako wa kanisani na muziki vinatenganishwa vipi?
Ya, Jumapili ni siku ambayo naenda kanisani. Ya, labda niwe sipo, nimesafiri, niko mbali sana. Sometimes kama niko mbali kuna kanisa ipo karibu, huwa naenda nafanya ibada, maana Mungu ndio kila kitu. Maisha bila Mungu hamna kitu.
Lakini juma ya hayo ya uumini, Zuwena, tumekuwa tukikuona kwenye baadhi ya video ukiwa unashawishi watu kujiunga na Jicho la Tatu, kwa maana ya kwamba ndio sehemu pekee yenye mafanikio. Hii iko vipi? Inaingiliana vipi na masuala ya kiimani?
Unajua kujiunga aba hiyo kitu unajua si kama ni kitu kibaya. So hata dadi anasemaga sio kitu kibaya. Ni akili tu ya mtu, unapoitumia akili yako vizuri ndi mafanikio yako yanapokuja. Issue sio kujiunga, wewe una uwezo mkubwa, na sio kila mtu ataweza kujiunga pia. Unaona? Kwa hiyo wewe ukitaji fresh, lakini kama ukiona ni mambo yanakuwa si, maana wanaamini mtu kujiunga hapo atakuwa ama atatoa kafara, ataua sio nini. Lakini hivyo vitu sio kweli, hamna.
Kwa maana hiyo tuondoke na kwamba Zuwena ni muumini wa Jicho la Tatu.
Hapana, sijasema mimi ni hivyo, ila watu wengi huwa, oh, mtu akikuona sehemu fulani umefanya kitu fulani ana simu nyingi, oh sio nini. Basi unamwambia karibu, ingia.
Sasa ule ushawishi uliokuwa ukiufanya mtandaoni ni wa kulipwa au ni wewe mwenyewe tu kushirikiana na watu wa aina hiyo?
So sitaongelea sana hicho kitu kwa kuwa kipo nyuma na uwezo wangu.
Oh, really?
Yeah.
Sawa sawa. Tunataka tuendelee kuongea sasa kuhusu Zuwena kama Zuwena nje ya Zuwena Platnumz. Zuwena mwenyewe sasa, yeye mwenyewe mwenye jina lake na maisha yake ya kila siku ya nyumbani.
Oh, vile maisha, yaani maisha kivipi?
Ukiwa nyumbani, Zuwena ni jina ambalo umelipata kutokana na kazi.
Ya Zuwena ni jina nimepata kutokana na kazi, nyimbo hii ya Diamond ndio nikapata hilo jina. So watu wengi washajua kuniita Zuwena, hata watu ambao walikuwa wananifahamu mtaani wananiita Zuwena, Zuwena. Hata kama sipendi kuitwa hivyo, sometimes najibu mimi usiniite jina fulani. Wewe unanifahamu mimi naitwa mama fulani au naitwa fulani. Kwa hiyo usiniite hilo jina, sipendi.
Ila mimi ni mtu ambaye maisha yangu unavyoniona hivi, na hata nikiwa nyumbani nishazoea kuwa hivyo.
Kwa maana hiyo utozitozi, kuishi kistar star ndio maisha yako ya kila siku yanavyoenda hivyo hivyo.
Yeah. Yani hivi, so siwezi kufeki maisha. Sipendi kufeki maisha nikiwa huku niwe hivi, si niwe hivi, no, sifeki maisha. Napenda kuishi vile nilivyo. Nikiwa nyumbani naweza nikavaa pensi, sometimes asubuhi nikaamka hata nikavaa dela. Kwa hiyo tu ni maisha tu yale ya kawaida, nikaweza nikavaa pensi zangu na katizo zangu mitaani. Hapo washanizoea, wanajua huyu ndio style zake. Kwa hiyo sio kwa ajili nimekuwa mtu fulani toka kabla sijawa na jina. Kwa hiyo ilikuwa maisha yangu yuko hivyo.
Ni changamoto gani unazipata kwa watu wanaokuzunguka kutokana na muonekano wako, lakini pia usanii na jina?
Nashukuru Mungu pia mtaani kwangu ananifahamu vizuri, kwa hiyo hakuna changamoto yoyote mbaya naipata. Labda kama wanajiteta pembeni ambao mimi siwasikii, lakini sijasikia kitu chochote wakiongea kibaya kuhusu mimi. Kwa kuwa wananifahamu, sijafeki maisha toka kitambo nipo hivi. Kwa ingekuwa zamani nilikuwa navaga mabaibui, mwisho wa siku nikabadilika nikawa hivi, kwangu lazima ingekuwa ni gumzo. Kwa hiyo wananifahamu vizuri maisha yangu, wanajua nilikuwa navaa vipi, mpaka sasa nipo vipi, kwa hiyo wanaelewa, nashukuru Mungu kwa hicho. Kwa wanajua huyu mtu afeki maisha, labda nilikuwa naenda baa, mimi maisha ya baa sio yangu. Kwa hiyo wanajua tu huyu mtu ni fani tu ni hivi, akivaa ameenda kushuti, karudi zake hivyo. Yeah.
Okay, Zuwena anapika?
Napenda kupika, napenda kula sana. Kwa hiyo napenda sana kupika vyakula lakini vitamu vitamu. Kama ni vibovu, hamna, sipendi.
Kwa maana hiyo maisha yako na familia kama mama ukiwa nyumbani yanaenda vipi? Au ndio hivyo hivyo mtoto pia akija, wewe leta madaftari nikague, oya nini, vibes zinaendelea?
Lazima mtoto kama mtoto lazima ufuatishe maisha yake ya shule, mkague anasoma au aenda kuzurura tu shuleni ukawa anatoa hela za bure. Lazima ukague maisha ya shuleni, anaandika, anafanya nini, yukoje shuleni. Hata kama mtoto wangu alikuwa anasoma boarding, so nilikuwa napiga simu kwa walimu, kama sina muda wa kwenda napiga simu, vipi jamani hapo mtoto anaendelea shuleni? Naomba msaidie kumwangalia. Unatuma hela, lazima utume hela ujue mtoto wako anaishi vizuri, lazima ufuatilie kwa ukaribu anaandika nini, akirudi nyumbani mitihani yake ukague ripoti zake. Kwa hiyo saa ingine anaficha ripoti, hakupi ripoti kufuatilia, kumbe alifanya vibaya, lakini ukitia bidii kumkazia hata kwa walimu, mwisho wa siku anafanya kitu kizuri. Kwa hiyo nashukuru Mungu alikuwa ni mtu mwelewa mtoto wangu. Mpaka sasa ni mwelewa.
Yeah.
Sasa mtoto wangu yuko chuo.
Wow.
Ya, nashukuru Mungu alifanya vizuri. Kwa hiyo
Na je, unauvaa uhusika wa mama au ndio vile vile alivyo inabidi akupokee?
ya, lazima nipokee vile mamake, najua mamake ni mtu fulani, kwa hiyo najua mamake anafanya sanaa, lakini lazima uvae usika wa mama. Kuna muda unavaa usika wa mama, kuna muda tunacheza kama rafiki. Najua mtoto usimweke sana kwenye hali ya kukuogopa.
Yeah.
Mweke kwenye hali ya urafiki ili ajue kufanya kitu chake kwa usahihi kizuri. Akikosea bwana hivi hivi si umezingua, na maana hata mtoto anakuwa ni mwelewa. Sio kila kisaa unampiga mtoto kisa mimi ni mama, kisa makofi.
Yeah.
Haiendi hivyo. Kama atakuwa aelewi aelewe, lakini kama ataelewa mueleweshe tu ataelewa.
Yeah, sure.
Yes.
Ni kitu gani hasa unajivunia kuwa Zuwena?
Vingi sana, so vingi sana. Hata ukienda sehemu, kwanza yani unakubalika na watu wanakuamini kwa huyu ni mtu fulani. Kwa hiyo kuna sometime unaweza ukajivunia, lakini kuna muda mwingine mtu anaweza akafanya kitu akaharibu, afu akakuachia msala, wewe unafahamika, ikawa kitu mbaya kwako.
Yeah.
Lakini ukienda sehemu unaweza kaagiza vitu, unaagiza vitu ulipie, mimi nitalipa. Kwa hiyo najivunia hicho kitu sana sana. Vitu vingi vinafanyika kwa urahisi zaidi, sio kama ingekuwa sina jina.
Sure.
Kwanza nikaenda sehemu bana, nikatoa passport, navuka hata naenda navuka boda hapo. Na watu wanakuamini huyu si fulani. Kwa najua atakuwa hana madhara yoyote. Ah, wewe pita bana, si fulani huyu. Kwa hiyo nashukuru kile kitu kinanipa uaminifu mkubwa hata kwa hii serikali yetu ya Tanzania, wanakuamini, wanajua huyu mtu fulani hana shida.
Yeah.
Kwa hiyo nashukuru kile sana Mungu wanavyoniamini, na mimi sina mambo mabaya yoyote. Ndio maana unakuwa unajiamini ukiwa huna kitu kibaya utajiamini hata serikali yako ikiwa hapa. Hata ukikaguliwa kukague, kwa wanaamini hana vitu vibaya.
Mtu akikuletea dili mezani, anatakiwa aje na kiwango gani ambacho unaweza sasa ukampa umakini kwamba okay, ngoja tufanye kazi?
Inategemea na dili gani ananiletea. Yeah.
Je, unachagua viwango vya malipo kwenye mambo ya madili?
Yeah, ama uchague. Kuna vitu vingine sometimes sio vya hela nyingi, vingine ni vya gharama hela kubwa. Ama uangalie hichi kitu gani hichi atanipa kiasi fulani. Hii hapana, hii mchongo huu siwezi. Hapa bado atatoa hela fulani, hapa hii itakuwa siwezi kabisa. Kwa hiyo lazima uangalie mchongo una hela kiasi gani na mchongo hauna madhara kwako. Yeah, sio kila issue unaipokea tu.
Shida inaweza kukupeleka akakuangukia puani, ukadondokea pua ukapotea.
Zuwena, ulishawahi kupanda daladala?
Yeah, of course.
Mara ngapi? Toka umeanza kuitwa Zuwena kuacha na maisha ya nyuma.
Nimepanda kama mwaka huu ndio umeanza hivyo.
Yeah.
Mwaka huu nimepanda.
Mwaka umepanda.
Eh.
Inakuwa vipi mapokezi ya daladala unapo?
Ah, ni mambo mbaya. So siwezi nikapanda daladala hivi, na nitavaa vitu fulani hivi.
Oh yeah, mnajificha.
Na huwezi nijua. Hata wewe huwezi nijuanga.
Kujibrand.
Hapa mimi nikuonyeshe mimi ni fulani.
Mnakuwa mnavaa niqab au kuna
Yeah. Unakuta una mchongo wa maana unafuata afu huko elewi hapa unakiangalia hapa. Hapa ninawaza hii hela hii hata nijiongeze. Hiyo sometimes nilikuwa sitoka kama siko na hela sitoki. Sina hela kutosha siwezi kutoka. Kwa hiyo mtu akaniambia, "Ah, hamna, usifanye hivyo. Sometimes kama hela yako unaona ni ndogo, mambo ni mengi, unajua mimi mtoto anasoma yuko shule. Sasa sehemu nataka uende afu ni ya muhimu. Ah, sasa sikia, mchongo huu hapa. Vaa baibui lako, nikabu yako, panda daladala." Ingawa sasa unajua kama hujapanda daladala muda, unakuta kama tu ni pumzi zinabana, akasema Mungu nijalie niwe na kagari.
Yeah.
Si unijalie na kagari. Inakuwa ni shida sana, ndio maana kama saa ingine nikiona sielewelewi bado nitulie zangu nyumbani. Hivyo.
Okay, shukran sana. Mimi nataka utubless na neno moja kwa vijana wote ambao wanatutizama, alafu tuwe kama tumemaliza hivi.
Ya mchongo ni hapa, tuko hapa Connection TV ya kwa Master Shua. Ya tunawapenda sana, tunawasanua. Acheni kukaa kaa nyumbani, tafuteni kazi, fanye kazi.
Oh yeah.
Pia Master Shua anatafuta wasanii wazuri ambao wanaweza kuigiza na kufanya music.
Oh yeah.
Ya hii ni rebo kubwa sana. Kwa hiyo usikae nyumbani kizembe.
Oh yeah.
Ya ingia Instagram, TikTok, tafuta Master Shua TV, utampata hapo. Tunawapenda sana. Aga.
Bana, kufikia hapo mimi sina la ziada, nikutakie tu wakati mwema, lakini pia usisahau kushare, lakini pia kulike na kucomment. Mpaka wakati mwingine tunamaliza kimwijaku mwijaku. Hala.
Connection TV, the house of details and fact news.